Na moja kwa moja na kupeleka kule Mombasani ambapo mwenzangu Francis Mtalaki ako tayari kutuelezea. Kumbuka taarifa tulizonazo ni kwamba yule bwana mganga ambaye jana alifanya vimbwanga anakisiwa kwamba ama anatarajiwa kupelekwa mahakamani na wale wenzake ambao walicheza uchi, densi uchi, kwa madai kwamba walikuwa wameiba gari. Mtalaki, tupe taswira hasa iko namna gani? Huyu bwana shakamatwa, amekwenda mahakamani ama mambo yakoje Mombasa? Kuna viroja kule.
Na asante sana Lofty. Kwa sasa tunaweza kuthibitisha kwamba bwana huyo kwa majina yake ni Yasin Lokorobe kutoka taifa la Uganda, na tunaarifiwa kwamba hapo jana majira ya jioni kabisa ndio aliweza kufikishwa katika mahakama ya Shanzu ambapo na kuweza kushtakiwa na mashtaka mawili, lakini moja likiwa ni kwamba alikuwa anamiliki nyoka kinyume cha sheria, na pili inasemekana kwamba anatoka katika taifa la Uganda, hivyo basi hakuwa na vibali vya hususan ambavyo vinahitajika kwa mtu kutoka taifa lingine kuweza kuingia na kufanya chochote katika taifa hili la Kenya. Hayo ni mashtaka mawili ambayo yanamkumba, na pia wale mabwana wawili tunaweza kuthibitisha kwamba kulingana na maafisa wa polisi katika kituo cha Bamburi wanahisi kwamba huenda tukio hilo halikuwa la kweli, na ni kutokana na kwamba baada ya uchunguzi wao kuna mambo mawili matatu ambayo hayalingani na kile ambacho walikuwa wanasema. Moja ni mmiliki wa gari. Hadi sasa tumeweza kutambua kwamba mmiliki halisi wa gari anafahamika kama Hilary Kakambati, na kinyume cha hapo jana ambapo ni mama ambaye aliweza kujitokeza na kusema kwamba gari hilo ambayo ni mama anafahamika kama kwa jina Christine Omo, anasema kwamba ni gari lake, lakini kulingana na maafisa wa polisi hapo jana waliweza kutaka aweze kutoa zile stakabadhi za kuonyesha kwamba gari lile ambalo ni Toyota Bluebird lilikuwa la kwake, lakini hakuweza kufanya hivyo. Hivyo basi wakafanya uchunguzi wao na wakafahamu kwamba mmiliki wa gari ni Hilary Kakambati. Na pili pia waliweza kushtakiwa wale mabwana hawakuweza kula kiapo, na kulingana na jaji wa mahakama ya Shanzu ambaye ni Diana Mochache, wawili hawa ambao ni kwa majina ambayo ni wale wawili ambao walisemekana walikuwa uchi wa mtindi ni Musa Ogumo pamoja na Patrick Omondi. Hawa mabwana hawakuweza kula kiapo jana walipofikishwa mahakamani kutokana na kwamba hawakuwa katika hali sawa. Hivyo basi jaji akaamuru kwamba waregeshwe na waweze kufanyiwa matibabu na kuweza kuangaliwa hali yao ya ubongo na akili, kwani mambo mengi walikuwa wanaitikia kwa kupiga kichwa, lakini ndio ikafahamika kwamba waweze kupatiwa muda na kurudi katika fahamu za kawaida, ndiposa waweje kuja katika mahakamani tarehe 13 mwezi Septemba ambayo ni wiki kesho, watafikishwa mahakamani kuweza kujibu mashtaka ya kuweza kubeba nyoka na pia kuwahadaa Wakenya kwa njia moja au nyingine, sawa na kwamba katika ile tukio ambalo liliweza kuzua mihemko katika mitandao ya kijamii, wengi wale wakihadaika. Na kwa sasa katika kaunti hii ya Mombasa kuna wale ambao wanahisi kwa mbona mmoja wa Wakenya au mmoja wa watu kutoka tabaka hizi au kutoka taifa jirani la Uganda kuja kuwahadaa Wakenya, na iwe vipi aweze kubeba nyoka yule katika zaidi ya saa 2 na zaidi, akiweza kumshika tu katika kichwa chake na kuweza kufanya yale ambayo aliweza kuyafanya hapo jana. Na kwa sasa basi kile ambacho tunasubiria ni kwamba itakapotimu siku ya tarehe 13 Septemba ni kuweza kuona kwamba iwapo wale mabwana wawili watakula kiapo na kusema yapi.
Naam. Aha. Naam.
Lofty.
Mtalaki, mbali na hao mabwana kwamba waangaliwe na kuchunguzwa, je, vichwa vyao vitimamu, akili razini ama namna gani? Je, tuliwaona sana wakicheza uchi wa mtindi, uchi wa mnyama. Pengine umepata fununu, walikuwa wamelipwa ama ilikuwa ni kwa raha zao wenyewe? Manake si rahisi mtu wa kawaida aliye na akili timamu kufanya vitu kama hivi.
Ni labda hayo yanaweza kuwa ni makisio tu Lofty kwa sasa. Kwamba wengi wanahisi kwamba katika kaunti ya Mombasa wanasema kwamba huenda fedha au hali ya kimaisha jinsi wengi wanavyosema kwamba ilivyodhoofika, na wengi labda wakiwa labda kukosa lishe na kukosa senti, ndio huenda labda liliwafanya wale mabwana kuweza kufanya hili, lakini hilo wataweza kulithibitisha iwapo watafikishwa mahakamani kula kiapo na kukubali iwapo walifanya kwa misingi gani. Lakini hapa katika kaunti ya Mombasa wakazi wanahisi kwamba huenda ni fedha zilizowafanya vile, na wengi lakini wanakosa kupata jawabu ya kwamba mbona mtu aweze kuwa uchi wa mnyama Kwa kuanzia mida ya saa 12 hadi saa 3 aweze kukubali kupigwa na wakazi, akaelekea katika kituo cha Bamburi, na haya yote ambayo aliweza kuyafanya pamoja na yule nyoka kwamba aliweza kuanza kutoa maagizo na kuweza kutoa mwelekeo kulingana na vinyo walikuwa wanafanya, na ni mambo ambayo yanawaacha Wakenya kwa ujumla katika njia panda, wasijue iwapo kile kilichokuwa kinafanyika ni cha ukweli hususan. Lakini kulingana na maafisa wa polisi na idara ya usalama na wale waliokuwa wanafanya uchunguzi kuhusiana na kisa kile, wanasema kwamba hadi sasa wanahisi kwamba kuna mambo mawili matatu ambayo hayaendani na ukweli mwenyewe, na wengi katika masuala haya wanasema kwamba huenda wengi katika wakazi walikuwa wanahadaiwa hususan labda kuweza kujipatia umaarufu kwa yule daktari wa kienyeji jinsi alivyojiita hapo jana. Lofty.
Naam, asante sana Mtalaki kwa kutupatia picha haswa jinsi mambo yanavyofumuka